Timu ya taifa ya voliboli inapoondoka nchini usiku wa Jumanne kwenda Puerto Rico itakuwa na lengo moja tu la kufuzu kwa michezo ya Olimpiki.
Kwetu sisi tunatoka hapa tukitarajia ushindi, maanake tunajua ni nafasi moja tu imetengewa, timu hizo nne ziko huko, na nataka tuamini kwamba nafasi hiyo ni yetu, lakini lazima tuweke bidii, maanake timu ambazo tunacheza nazo haswa Puerto Rico na Colombia ni timu ambazo ziko na uzoefu, timu ambazo ni nzuri, lakini kwa vile mwaka jana tuliweza kushinda mashindano ya Grand Prix ambao mimi nikiangalia tunacheza katika kiwango kimoja, tuko nafasi sawa ya kila mtu, kwa hivyo ni vile sisi tutajikaza.
Malkia Strikers walikuwa na nafasi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwezi wa pili mwaka huu katika mashindano ya Afrika, lakini walibanduliwa katika nusu fainali. Timu hii ilifanyiwa mabadiliko kadha wa kadha katika safu ya kiufundi na vilevile wachezaji tajika wakitemwa, hali iliyochangia matokeo mabaya ya timu.
Tuko nafasi sawa ya kila mtu, kwa hivyo ni vile sisi tutajikaza, na timu sasa imeimarika, manake wale wachezaji ambao hawakuwa wakati ule sasa wako, na imeleta motisha ya aina ya kipekee katika timu.
Kenya itacheza mechi tatu katika mashindano hayo ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki dhidi ya Puerto Rico, Colombia na Algeria. Mshindi katika mashindano hayo atajikatia tikiti ya moja kwa moja ya mashindano ya Olimpiki yatakayokuwa Rio, Brazil. Mashindano yataanza tarehe 21 mwezi huu, huku mechi ya ufunguzi ya Kenya ikiwa dhidi ya Colombia. Baada ya mashindano hayo, Kenya itasafiri hadi Buenos Aires, Argentina kwa mashindano ya dunia ya Grand Prix ambayo ataanza tarehe 3 mwezi ujao.
Unajua pia katika wakati huu tuna ile kitu tunafanya ya kuleta wachezaji wapya katika timu. Lazima tukubali kwamba volleyball katika bara la Afrika limeimarika na timu hasa za kutoka Uarabuni zimefanya investment kubwa sana katika mchezo wa volleyball upande wa kina dada. Maana yake wako na lengo moja, kuona kwamba wametenga Kenya kabisa katika uongozi.
Nahodha wa timu hii ni Mercy Moim, huku Jane Wacu, Janet Wanja, Evelyn Makuto, Edith Wisa, Violet Makuto, Brackcides Khadambi, Noel Murambi, Triza Atuka, Esther Wangechi na Monica Biamba wakiunda kikosi cha Malkia Strikers. Elizabeth Wanyama amechujwa kikosini. David Lung'ao ndiye kocha mkuu akisaidiana na Japheth Munala.